Ikiwa mara yake ya pili kugusia suala hili la majanga tangu kuapishwa kwake, Naibu Rais William Ruto hapo jana aliunda kamati ya makatibu 10 kushughulikia mafuriko nchini.
100 million shillings was set aside for the purchase of foodstuffs and non-food items to be used to ensure that citizens that have been affected by floods across the country do not sleep hungry.
Kamati hiyo inayolenga kutoa suluhu halisi za kukabiliana na majanga kwa muda mrefu tayari imeanza shughuli za uokoaji katika maeneo kadha wa kadha yaliyoathirika.
Very specific areas in Merti, in Garbatula, and in some parts of Tana River have been cut off and citizens have no access to food.
Takriban magunia 4,000 ya chakula yamesafirishwa katika maeneo yaliyoathiriwa zaidi, huku helikopta mbili kutoka uwanja wa ndege wa Moi Airbase hapa jijini zikitumika kusambaza usaidizi katika kaunti ya Tana River, Garissa na maeneo mengine. Baadhi ya usaidizi uliopelekewa waathiriwa ni mablanketi, chakula, madawa ya watoto na hata mifugo ili kuzuia mkurupuko wa magonjwa kwa walioathiriwa na mafuriko hayo.
We did send a chopper yesterday to Garissa, and we are happy to report that 41 citizens were airlifted to safety, and the government is in the process of settling them and making sure that they are safe.
Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu, kufikia sasa watu 63 wameaga dunia na wengine 35,000 wakiachwa bila makao kufuatia mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha nchini.
We have to eliminate guesswork and trial and error in the management of disaster in our country. And as a result, a sessional paper will be tabled shortly in the House so that a National Disaster Management Authority is set up.
Ruto aliongeza kuwa watashirikiana na makatibu wakuu katika wizara husika ili kutoa tahadhari kwa muda unaofaa kwa watu wanaoishi maeneo yanayokisiwa kuathiriwa zaidi na mafuriko nchini na kuwapa makao waathiriwa hao. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.